Ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 9 2021, siku ambayo Dar es Salaam Young Africans nao wanashuka dimbani kuiwakilisha nchi katika uwanja wa nyumbani jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Ni kusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga kazi moja tu kwa Rivers United, Makambo Sonye wapewa jukumu la kuwaua wa Nigeria, huku kocha Nabi asema wamejipanga. Wamejipanga kufanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema klabu wanamichezo wamlilia Hans Poppe. Habari nyingine inasema Ronaldo asema nimekuja Man U kushinda Ronaldo asema nimekuja Manchester United kushinda mataji. Huyo ni Ronaldo akianza vyema kabisa katika ushindi wa magoli 4-1 naye akifunga. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaanza safari Afrika. Ni baada ya Azam FC hapo jana wao kushinda magoli 3-1 na Biashara United nao wakishinda goli 1-0. Sasa leo ni mtihani kwa Dar es Salaam Young Africans nao wakianza safari yao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Biashara United wamkosha kocha. Na habari nyingine katika gazeti nasema King Makusa kuzikwa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema mchezo KMKM walala kisa corona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mchezo huo uliahirishwa kuchezwa hapo jana na utachezwa leo. Habari nyingine katika gazeti nasema Hans Poppe afariki, wadau wamlilia. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Rivers United dakika 90 za kibabe, The Return of Champions wanahitaji matokeo chanya leo. Ni Dar es Salaam Young Africans wakihitaji Dar es Salaam Young Africans wakihitaji matokeo chanya katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa katika hatua za awali kabisa. Mpambano ligi ya mabingwa Afrika, Yanga itashuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasema kuwa hawatoki katika uwanja huo wa Mkapa. Hans Poppe aliza wadau wa michezo. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili, na habari nyingine nasema ushindi ugenini waipa jeuri Biashara United. Niliwaeleza nyota wangu kuwa waache wapinzani wao wavuke mstari wa katikati ndio waanze kuwabana. Walifuata nilichowaelekeza na ninaamini tutafika mbele zaidi. Huyu ni kocha wa Biashara United akieleza maneno hayo jinsi ambavyo aliweza kuelekeza wachezaji wake hadi wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Na habari nyingine nasema huyu ndio Baraka Seifu Kinda aliyetikisa Ajax. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema KMKM Al Ittihad mzigoni leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 baada ya mchezo huo kuahirishwa hapo jana baada ya protokali za corona kutokufuatwa. Baada ya protokali za corona kutokukamilika. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema kifo cha Hans Poppe chagusa wengi. Haji Manara asema ameacha pengo Simba. Na habari nyingine nasema Watanzania 10 waula michuano CAF. Cristiano Ronaldo arudi na makali yake Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na tukiachana gazeti hili la Jamvi la Habari katika ukurasa wa mwisho, Tuangalie gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema The Return of the Champions. Kocha Nabi amaliza kazi mapema, Makambo Feitoto ni wao tu sasa. Yanga versus Rivers United ligi ya mabingwa leo Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Uwanja huu unachukua mashabiki 60,000, lakini leo hakuna shabiki atakayeruhusiwa kuhudhuria mchezo huo. Hapa kuna utabiri kikosi ambacho kitacheza leo dhidi ya Rivers United, ambapo golini atakuwepo Diarra akilindwa na mabeki, akilindwa na Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Adeyum Saleh. Katikati hapo atakuwepo Mukoko na Bangala. Vile vile atakuwepo Moloko, Faisal Salum na Yakuba, na mwisho kabisa kibakia Makambo, mfumo ukiwa ni 4-2-3-1 na kocha wao ni Nabi Nasruddin kutoka nchini Tunisia. Refa akisema ni refa ni Hassan Mohamed Haji kutoka Somalia akiamua mchezo huo kati ya Rivers United na wenyeji Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema tarehe 19 mwezi wa 9 2021 ni Simba Day. Maskini Hans Poppe aliza wengi. Kigogo huyo wa Simba alifariki juzi jijini Dar es Salaam na anatarajiwa kuagwa kesho kutwa. Hitimana, tulieni muone mambo. Ni mambo ya Hitimana akisema kuwa si wana Msimbazi watulie waone mambo. Tano za Simba Septemba 28 watacheza na Biashara. Oktoba mosi watacheza na Dodoma Jiji. Oktoba 20 watacheza na Polisi Tanzania. Oktoba 31 Coastal Union na Novemba 3 watacheza na Namungo. Hiyo ni ratiba ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine nasema Leeds United versus Liverpool ni leo saa 12:30 jioni. Biashara United yataka sifa kafu. Mechi ijayo Septemba 18, Biashara United versus FC Dikhil. Mechi ikipigwa katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam baada ya ule wa waliochagua awali wa CCM Kirumba kukataliwa na kafu, hivyo wakachagua uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na tumalizia basi gazeti Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari kubwa kabisa gazeti hili, na habari inayosema Yanga yasema tunamaliza kazi kwa Mkapa, jeshi la Nabi hili hapa, breki ya kwanza makundi. Hapa kuna kikosi ambacho kinatarajiwa kuwepo uwanjani siku ya leo, ambapo itakuwepo Diarra, Jobu, Mwamnyeto na Litombo. Katika upande wa katikati utakuwepo Mokoko, Mauya na Kibwana Shomari, Feitoto akisaidia, na huku mbele wakiwepo Yakuba, Makambo na Moloko. Ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinavyotarajiwa kuwa leo katika ule mpangilio. TP Mazembe wataja siku ya kutua Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Gomes aifanyia umafia Yanga. Ni umafia gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Hans Poppe awaliza wengi, kifo chake chapangua ratiba Simba Sports Club. Beki Yanga awatangazia vita wa Nigeria. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema baada ya kutoa Simba, Hitimana aanza na Yanga Sports Club, afunguka kila kitu atakavyowamaliza. Ronaldo afanya balaa United, ni United ikishinda magoli 4-1 na yeye mwenyewe akifunga goli. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.